Kwa Biblia linahitaji kufasiriwa. Mwingine na akili nzuri, muwe na hasira lakini jua lisifanye nini? Unajua Mungu anasema muwe na hasira lakini jua watu wataka viboko. Ukisoma tu hicho hicho kitabu, ukiendelea mbele yake, anasema hasira ya mwanadamu haiwezi katenda mapenzi ya Mungu. Wewe unataka kutuambia tuwe na hasira, lakini jua lisiisheishe kama bado tuna hasira. You are doing wrong. Hasira ni tunda la mwili. Paulo anasema enendeni kwa roho na hamtatimiza kamwe matendo ya mwili. Wewe unatuambia tuwe na hasira kwa sababu bila muwe na hasira. Maneno muwe na hasira, enda kwa Kigiriki, haimaanishi watu wawe na hasira. Itakudisqualify knowledge uliyojaza hapo, utasema ha, nimesurrender. Yaani Biblia ni janja, Biblia ni mzito. Ukiingia ndani unapotea ndani. Tumechukulia Biblia kuwa rahisi kwa sababu tunaingisha mawazo ya kibinadamu. Biblia si rahisi vile vile. Mti wa uzima si mti wa matunda wa mapera, sio avocado. Mwingine na akili nzuri amechanganyikiwa, amekula sembe na supu ya mkuu ya ng'ombe. Anasema ujue tunda pale ni mwanamke hapo katikati. Hapa pamekorokeka hapa. Ni kwa sababu tumeona vitabu vimechorwa tunda mwanamke na tunda sijui na nini na nini na films, ma videos zimekujaa. Ukitaka kusoma Biblia ondoa video, ondoa mapicha picha, ondoa elimu ya miaka ya juzi, miaka ya kitambo. Refresh your mind upya. Ambia Biblia sasa nataka kukaa mkao wa kujifunza upya. Nakwambia utafunuliwa vitu vya ajabu sana. Kitu kingine, Biblia huwezi kujifunza peke yako, lazima kuwe na mwalimu. Hivi vitu ni vya ajabu sana hivi. Unajua wakati mwingine tumekosea tu watu kutuambia endeni mfanye study. Mtu hawezi kujifanyia study wakati hajafunzwa. Hata mimi kutumia maneno ya Kigiriki na Kiebrania si kutumia, nimekuwa nikijifunza na naendelea kujifunza nikifuatilia walimu vile wanatumia. Wakati wote kama wewe ni mchungaji mahali hapa, jua kwamba kuna mtu anakuliko. You are not the final. You need to submit kwa mtu ambaye anajua kukuliko. Jifunze pole pole, utafanikiwa. Tuko pamoja? Yeah. Kila ambacho tuna fail ni kwa sababu mimi ni mchungaji sasa, mimi ndio wa kufundisha, so sihitaji kusoma, sihitaji kujifunza. Nakwambia kuna watu wanatuanga Biblia, wanafundisha habari njema ya neema, wewe unafundisha sheria ya kulaani na kuhukumu watu. Mtu anafunua Biblia, unaona pendo la Mungu ndio hili amekuletea mkononi. Unaliona mpaka unasema ha, kumbe Mungu hivi ndio alivyo. Wewe ukihubiri Mungu unaona Mungu wa sura tatu. Alafu unatuletea shilingi ya Kenya, unasema pande hii ni Kenyatta, pande hii ni Simba. So Mungu ako na pande hii ya Simba, pande ya Kenyatta ama Moi, alafu huku kando. So Mungu ana sura tatu. Biblia iko wazi inasema Mungu si kifuli cha kukeuka keuka. Alichokisema leo ndiye atasema siku nyingine inayokuja. Kila ambacho watu walifunzwa mwanzo ndio walifunzwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Neno la Mungu haliwezi badilika kwa lolote lile. Wewe ukiona Biblia imechanganyikiwa, si Biblia imechanganyikiwa, wewe hapa ndio pana shida. Biblia, na nimekuja kugundua waandishi wa Biblia walikuwa very very accurate. Mipangilio yao. Mtu amekuandikia barua. Wala bila huwa tunafanya. Umeandikiwa barua kwa simu. Paragraph ya kwanza, ya pili, ya tatu, akafika mahali akaweka full stop. Akaandika hivi. Unajua mlikuwa mmepanga muende na yeye mkutano mahali. So kasoma hapa akasema sita. So umesoma hapo mwisho kabisa paragraph ya pili mwisho wake wa full stop ndio enda kwa nyingine. Sitakuja. Fulani amesema akuji. Hii ni tabia kali, tulipanga tunaenda, yeye amesema akuji. Hao ni watu wa simu hao, hao ni watu wa kurudisha watu nyuma. Je, ulisoma kuanzia mwanzo? Ungesoma kwa mtiririko, ameandika akaandika, akielekea kufika akuji, akasema hivi, anakutumia wewe, anakuambia fulani ameniita, alikuwa anataka twende tu mahali fulani, na tayari si anajua tulikuwa wewe unajua tulikuwa tumepanga mkutano wa kwenda mahali fulani. So nikamwambia kwamba sikuji. So wewe uliona sikuji ni ya kwako wakati alikuwa anaeleza story nyingine.
Hiyo ndio mistake tunafanya kwenye Biblia leo. Unaenda tu katikati umenyofoa mstari. Leo yani, by the way, mstari mmoja unataka kuhubiri wanawa, mstari mmoja wa Biblia. Mstari mmoja kwa Biblia hauna uhai wenyewe. Mistari inategemeana. Wewe unasoma mstari mmoja 30 minutes, 40 minutes. Mstari mmoja ndio unataka kuhubiri. Nikwambie vile unahubiri mstari mmoja kwa wanawa 30 minutes, 40 minutes. Yesu akasema, Yesu akamuita Lazaro, Lazaro njoo. Lazaro akatoka kaburini. Kuna mstari tu mahali anasema kwamba akasema mfungueni sanda. Watu wa Mungu, watu wa Mungu mupo. Leo Lazaro leo mpaka atafunguliwa sanda. Naambia Lazaro ataachiliwa leo. Sanda zilizokukamata, laana zilizokukamata leo zitavunjwa, leo utaachiliwa. You are doing nothing. Yaani umeona kwa Biblia sanda ndio unahubiri. Sanda itanisaidia na nini? By your information, mtu ndani ya Kristo amefunguliwa. Hana laana za ukoo. Umeshahamishwa kutoka kwenye ufalme. Hata Ibrahimu anaambiwa toka kwenye nyumba ya baba yako, na akatoka. Kwani hujasoma hiyo? Wana wa Israeli wanaambiwa, Musa anatuma, ambia Farao ajili watu wangu wakuje kunitumikia. Mpaka mwishowe Musa anasema mpaka na ng'ombe zetu na kila kitu tutaenda nacho. Wewe bado umeshikilia tu washirika, mna laana. Mna laana. Lazima tufunje. Unajua unaweza hubiria watu injili inayohusiana na mapepo, mapepo ikainfluence nafsi zao, wakati unaanza kuomba wakaanza kuanguka wakifanya vituko. Shida si washirika, shida ni wewe. Uliwahubiria part information. Acha nikulete. Wakati mtu ambaye anazoea kuota ndoto mbaya mbaya, ukitaka, hebu nikuulize, inzi, ukiona inzi zinakuja mahali, shida nini iko pale? Uchafu. Ukiondoa uchafu inzi zitakuja. So kama unaota ndoto za kunyongwa, ndoto za mapenzi, ndoto sijui za vitu vitu, shida ni kile unakulishwa spiritually. Mafundisho unayofundishwa ni wrong, ndio inakuletea shida hii yote. Ukibadilisha mafundisho, ndoto mbaya zinapotea.
Huwezi kula sukuma utapike kuku.
Nikikufundisha leo laana na madhabahu ya ukoo, nitakuchengea nia yako, utaanza kuamini kumbe nina madhabahu, nina laana. So wacha niwaibie siri. Shetani anakuanga ziara zake kila saa. Na by your information, shetani huwa hafanyi kazi angani. Shetani hafanyi kazi kwa hewa. Shetani hukaa ndani ya watu, alafu anakuja katikati ya watu waliookoka. Haleluya. Unajua ndio sababu ulitanganywa shetani anakaa hapa juu. Ndio ukiomba maombi anasema achia moto hapo. You are doing wrong. Shetani anakaa ndani ya watu, si hapa. Hapo kwa mlango na achilia moto. Shetani hakai kwa mlango, anafanya nini? Duniani kuna vitu viwili. Either mtu anamwamini Mungu na amekaliwa na Mungu, ama anamwamini shetani na amekaliwa na shetani. Huwezi kaa duniani katikati. Either una shetani ama una yeyote aliyeamini Injili amefanyika hekalu la Bwana. Amebeba nani? Biblia inasema shetani anafanya kazi kwa wana wa kuasi, wale ambao wamekataa kuamini Injili. Anaweza patikana mtu miongoni mwenu huwa anajitanganya tu ameokoka, lakini hajawahi hubiriwa Injili ya kweli akaamini Injili akaokoka. Huyo ndiye anaweza kuwapiga vita mkiwa katikati, akiwa katikati yenu. Si ati tupepo tunakuja kama tundeke angani hivi hivi tunakuja tunachungulia, no. Woo! Sikiza, tuache kumpa shetani utukufu.
Kukemea shetani ni sawa na kumpa utukufu. Kila saa shetani toka. Mimi najiuliza, ulikemea shetani January mpaka January. Wewe unafikiria ni makanisa mangapi leo usiku yamekamata shetani? Hajawahi isha. Biblia inasema, walipo wawili watatu kwa ajili ya jina langu. Alisema shetani yuko hapo. Alisema mtambue kwa ajili ya jina langu mimi niko hapo. So uwepo wa nani ambao unafaa utambulike mwanzo mpaka mwisho? Na kama kuna mtu amekuja na ana influence ya mapepo, pia tunamsaidia kumtoa mapepo, si ndio? By the way, nyumba ya Mungu, shetani hawezi akakaa kwenye nyumba ya Mungu. Roho mbili, shetani roho, Mungu roho, hawawezi kaa kwa hekalu.
Moja.
Nuru na giza vinaweza kaa mahali pamoja.
Haiwezekani.
Mtu akishaamini Injili amekaliwa na nani?
Mtakatifu.
So ukijikuta unafanyia washirika wako deliver, sijui kuangusha washirika, mapepo inawatoa. Kaa tu chini mchungaji, jiulize washirika wako kweli wameokoka hawa? Nikuombee uanguke leo. Sunday uanguke, Sunday uanguke ukipigirika ukilia. Anahitaji tu nikukalisha chini nijue shida iko wapi. Mimi wanashangaa mtu ambaye kanisa la kwake mwenyewe anatoa watu mapepo. Usiwahubirie tu injili, mapepo itaenda. Ama ha? Hakuna kitu kwa Biblia kinaitwa deliverance ministry. Woo! Deliverance kwa Kiswahili ukombozi ni ule ulifanyika Mungu kututoa gizani na kutuingiza kwenye ufalme. Kwenye Biblia A mpaka Z, kutoa mapepo kunaitwa just to cast out demons. Ni kutoa tu mapepo, si deliverance. Deliverance ni kutolewa kwenye dhambi, kila ambacho Waisraeli walifanya kutolewa kwenye utumwa wa Farao, ambaye ni Luka, ni picha ya kutuonyesha kila Mungu atakuwa atafanya kututoa kwenye dhambi. Wanapoingishwa kwenye Kanani, nchi ya haki, sisi tumeingishwa kwenye nchi ambayo ni ndani ya Kristo. That is ukombozi, deliverance. Hii ambayo huwa tunafanya is just to cast out demons. Unaambia pepo, shut up your mouth and go. Si pia kunegotiate na mapepo. Uja, Yesu alifanya mara moja. Si kwa nini watu wanatumia? Uja, Biblia inasema kitu ambacho hakina ushahidi wa kutosha, wacha kujenga fundisho hapo. Kitu kimefanywa tu once. Ni mara moja tu pepo lilimuuliza Yesu kwamba kwa nini umekuja kututoa kabla wakati wetu? Mara hiyo tu. Si kila mara Yesu amekuwa akinegotiate na mapepo. Imagine mtu anakaa na mtu mmoja, unamuuliza maswali mpaka anasema nilikuwa nimekuja kufanya hivi, nilikuwa nimekuja kufanya. You are just wasting our time. Halafu sasa pepo hilo hilo Yesu anasema tangu mwanzo shetani ni mwongo. Alafu anaanza kuambia ujue kwa ufalme wetu wewe ndio mtumishi hapa Kawangware, hapa Kangemi, hapa Uthiru, wewe ndio mtumishi pekee ambaye unatutetemesha. Wewe ndio mtumishi pekee ambaye tunaogopa. Anakudanganya. Elia alisema mimi nimebaki, akaambiwa nina manabii zaidi ya wewe ambao nimehifadhi, hawajanajisika kwa lolote lilo. Shetani asikudanganye umee pembe na kifua useme mimi ndio natetemesha ufalme hapa Kawangware. Anakudanganya tu. Kila anataka ni uinue kiburi. Kiburi ndio mwanzo wa mwanguko wako. Ndio sababu hufai kunegotiate. Usipeane muda wako ati sema wewe ni nani, mko wangapi? Hiyo muda tuna. Kwani hawajui wako wangapi ndani? Wakusanye mara moja wote. Fire out, hallelujah. Ati mko wangapi? Mmekuja kufanya nini? Unajua mimi ni shosho yake, nimemfunga asisae. Mimi shosho yake, nimefunga asioleke. Mimi ni shosho yake, nimemfunga asikae kwa ndoa. Once umekufa, Biblia inasema ni hukumu. Hallelujah. Huyo si shosho, huyo ni pepo mchafu. Shosho alishakufa, hawezi rudi kutesa watu, hana uwezo na mamlaka. Pepo anawatanganya. Pepo anawatanganya kwa sababu anajua mawazo yenu. Ukitambua nguvu ulizo nazo katika Kristo, ambia pepo shut up your mouth and go.
Na unyamaza uendelee na shughuli zako. Maana uliposema aende ndiye alienda. Hallelujah. Glory to God. Woo! Hallelujah. Yeah? So anasemaje hapo mtu wangu?
Verse 9.
Yeah.
Mambo mliojifunza kwangu,
Mambo mliojifunza kwangu. Amesema mambo mliojifunza kwa Roho. Mambo mliofanya nini?
jifunza kwangu.
Paulo ndiye anaandika hiyo barua, anaandikia wa Filipi.
Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Jamani, hii Biblia iko clear hapo. Ndugu Oti amesema Roho. Mambo mliojifunza kwa Roho. Biblia ni kama mbio za kupokezana kijiti. Nakupa. Na wewe napea mwingine. Na wewe hivyo ndio injili ilivyo. Ukitegemea roho, shetani huwa anapenyeza tena akili zake hapa. Anakuletea tena tu ya kwake pia. Sasa Mungu amenitokea lakini shetani ndiye alikutokea. Kwa mwangalifu sana na vitu ambavyo nasema. By the way, kitu ambacho kimetupoteza sisi watumishi ni kusema kwamba Bwana amesema, Bwana amesema. Nikikuuliza kwa makini Bwana amesema, unaweza ukanipa uhakika wa kutosha Bwana alisema. Ndio sababu mbeleni ukikuta ulikosea Bwana alisema, kuambia washirika kwamba jameni ilikuwa tu some error. Atakuuliza wewe ulisema Bwana alisema. Woo! Injili unafundishwa na watu walio na roho walio duniani. Ukikosea huyo mtu anaweza kuwa pia alikosea na akakusababisha pia ukaingia kwenye makosa. Haleluya. Ni rahisi kurekebisha na kusonga mbele. Haleluya. Lakini ukitumia roho nakwambia kupatilisha kitu ambacho uliambia watu ni roho alisema. Hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Glory to God. So masumbufu huwa inatusababisha kwamba tusipokee kwa Bwana. Na kuna kitu nilisema kwamba watu wengi wanaomba hawapati majibu kwa sababu namba 1, wanapoomba hawajui wao na kina nani mbele za Mungu. Na pia so hawajui utambulisho wao, na vile vile hawajui Mungu wanayemuomba ni Mungu wa aina gani. Ukienda kuomba Mungu wa hasira akeukae aliye kwenye moods, leo anaweza kupa ama asikupe. Ukienda kuomba Mungu ambaye usipotubu dhambi zako hawezi kukupatia, basi utakaa miaka mingi ukingojea majibu. Biblia inasema kwamba Mungu anapotoa huwa angalii makosa makosa ya watu. Mungu si kama mwanadamu ambaye wakati unataka anaangalia, hapa nilikuwa nikupatie ukanikosea, wacha tu ikae hivyo. Mungu angalii makosa makosa. Mungu anatoa bila kuangalia makosa. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So tulisema upole wetu utajulikanaje? Upole wetu utajulikanaje? Hapo ndio nikapata mambo mengi. Jibu linapatikana mstari wa 6. So jibu halitapatikana kwenye akili yetu. Mstari wa 5 soma.
Mstari wa 5 nasema, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Yes. Utajulikanaje? Soma namba 6, kuna jibu.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote, lakini katika kila neno.
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
So upole wetu utajulikana katika kusali na kuomba.
Kuomba.
Mtu yeyote ambaye anaomba, mtu ambaye anaombea waamini, anaombea watumishi wa Bwana, anaomba na kufunga. Oh my God. Hata ufalme unamtambua. Hallelujah. Glory to God. So, unapoomba Mungu ana supply majibu. Anayasupply majibu. Wakati wote tunaomba Mungu ana supply. Mungu huwa anatoa. Anaitwa Mungu mtoaji. Analeta majibu katika roho zetu. Ama analeta majibu kwenye nafsi zetu. Wakati unaomba Mungu ataleta majibu kwenye nafsi yako. Na haya kuna mawazo yatapenyeza, utaanza kuona mawazo fulani kwenye nafsi yako ambayo haukuwa nayo. Ukianza kuyatafakari yale mawazo, utagundua kwamba kila ambacho umekuwa ukiombea, hicho ndio Mungu anajaribu kukuelezea. Mtu anaitwa kwa Biblia anaitwa sijui ni Nebukadneza ama alikuwa Farao. Ndanukuu tu mahali anasema hivi, kuna mawazo yalikuwa yamemjaa kwa ajili ya taifa. So alipolala, Biblia inasema kwamba Mungu akaleta njozi kwa sababu ya nini? Ya mawazo aliyokuwa nayo. Glory to God. So Unapokuwa umejaa mambo ndani yako, unajiuliza maswali, unaongea mambo, Mungu atakuletea pia tena kwenye mawazo ili apate kukupa majibu. Haleluya. Sasa ataleta kwenye nafsi yako. Swali, unajuaje kwamba hilo ni jibu? Hilo ndio swali. Nimeomba nikapata wazo. Hili wazo nitajuaje kwamba ndio jibu ambalo nilikuwa naombea? Nitajuaje? Ama utawezaje kupakua kwamba ni jibu? Maana kwenye mawazo, kwenye nia ya mtu, nia imejaa mawazo. Nia imejaa mawazo. Nia imejaa mawazo. Kuna mawazo mengi kwenye nia. So nimeomba, mawazo ikakuja. Aidha itakuja moja, kuna mawazo. Nitapakuaje? Nitapekuaje niseme kwamba hili wazo ndio jibu ambalo Mungu ameleta kwangu? Kumbuka hivi, watu wengi wanapoomba kuna kitu kinaitwa pressure. Pressure ama sinikisho la kufanya jambo linatokea. Unaomba lakini kuna pressure fulani inakusukuma kufanya kitu. Kuna sinikisho fulani linakusukuma, ndio umeomba, lakini yani pressure tu, fanya wewe, fanya wewe. Alafu unakuwa na haraka kutaka kufanya jambo fulani kwa sababu ya pressure. Hufai kufuata pressure. Kama umeomba tulia. Haina maana ukiomba pressure zikakuja, sasa fanya kila ambacho kumesukumwa na pressure. Utajikuta tu umefanya mess. Mstari wa 7 unasemaje?
Mstari wa 7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu Katika Kristo Yesu. Number 4.
Number 4. Furahini katika Bwana siku zote.
So inamaanisha katika kufurahi amani inapatikana. Nilikwambia Biblia imepepa majibu. So mstari wa 7, kilichosababisha mstari wa 7 uandikwe ni kwa sababu kuna mstari wa 4. Kama hakuna mstari wa 4, hakuna mstari wa 7. So anasema ukifanya kazi ya kufurahi itakupelekea kuomba, na ukiomba Mungu atasupply majibu. Ataleta majibu gani? Amani ya Mungu itaamua katika moyo wako. Narudia tena. Alianza na kufurahi. Ukifurahi itakusukuma kuomba. Wakati utaomba, Mungu atasupply majibu. Majibu ya Mungu itakujaje? Amani ya Mungu itajipenyeza kwenye nia yangu. Utahisi amani. Unajua kuna watu wengi wanaomba kwa sababu ya hofu, si kwa sababu wanataka kuomba. Kuna mhubiri leo akisikia kanisa lake linaenda kubomolewa ndiye ataenda fasting ya kuomba. Hiyo ni hofu tu. Mama amekonjeka nyumbani, tuombe, tuombe, tuombe. Nini nakusukuma kuomba? Matthew alisema siku moja hapa, kama hautaomba mwenyewe basi ngojea dunia itakufundisha na kusukuma kuomba. Bana inakukotolea macho. Unaumwa na tumbo sasa ndio unaomba, lakini siku zingine uombange ni kukula tu. Kwa hiyo sababu tumbo imekuza kidogo, I need to pray more. Amani ya Mungu. So majibu ya Mungu inakuja katika nia yako kama amani. Wakati unaomba amani, ukiomba Mungu akitaka kuleta jibu kwako, utahisi amani. Kuna amani ya kufanya kitu. Kuna amani, utasikia amani kwenye moyo wako. By the way, kuna kitu moja nimefurahi, siku zote nimekuwa nikienda kulala, kuna kicheko cha roho kinakuja naanza kucheka. So bibi amekuwa akiniuliza maswali kila saa. Wewe unacheka nini bana? Wewe unacheka nini? Sasa kimemshika. Wakati kicheko kinakuja naye anafiatuka kicheko. That is spiritual. Sizungumzii mambo ya mwilini mwili. Ni kicheko, yani kuna kicheko cha kutokea ndani. Unalipuka tu. Nikilipuka nasikia na amelipuka. Sasa okay. Mungu anafanya kazi nzuri. So wakati unaomba, Mungu akitaka kuongoza kufanya kitu, utahisi amani kwenye moyo wako. Utahisi utulivu.
Si ma pressure. Unaomba alafu unasikia pressure. Unajua kuna watu wengine walichenga huduma zao kwa sababu ya pressure. Kwa sababu ya mambo fulani. Akaomba Mungu. Akasikia tu mapressure kwenda kuanzisha huduma, akasikia mapressure inamsukuma, inamsukuma. Akaambia tunahitaji kwenda kuanzisha huduma. That is wrong. Unajua ukweli afadhali usemwe. Ukweli unaponya. Pressure ina mwisho wake. Kuna watu duniani wanafanya kazi ya Mungu lakini Mungu hajawatuma wafanye. Kuna watu waliitwa wakae chini ya watu 1 mpaka seti. Unajua hivyo? Unajua si kila mtu anakuwa ameitwa kufungua huduma. Kuna watu wako wamesainiwa wakae chini wamshike mkono mchungaji mpaka siku ya mwisho. Unaomba unasikia pressure tu, pressure tu zinakusukuma tu. Naenda kufanya hivi, unaenda kufanya. Ndio unakuta shida ni kwamba wakati wa kupewa taji, kulipwa kazi uliyoifanya hutapata. Ukisikia Paulo anasema nimeilinda imani, anamaanisha kwamba kile Bwana alimkabidhi. Kumbuka Yesu anapomtokea Paulo, kuna vile alimwambia. Paulo alifanya hivyo hivyo mpaka taka ya mwisho. Hakukeuka. Mtu anaomba, anasikia pressure za kwenda kwa ndoa. Vuru, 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 umeingia kwa ndoa. Kimeshaumana tayari. Huyu bibi bwana, huyu bwana bwana. Nani alikutuma? Pressure tu, ma pressure, ma pressure tu. Kuna mhubiri mmoja huwa anasema kwamba kuna manabii wako Kenya, si yani manabii fani sana. Ma feelings, wamejaa ma feelings, wamejaa siasa, wamejaa ukabila, wakitabiri, wanatabiri kwa sababu ya ukabila na ma feelings zao. Na mambo wanayotabiri huwa yatimii. Kwa sababu ya ma feelings na ma pressure na maukabila iliyowajaa. Neno la Mungu halipakui watu. Glory to God. Neno la Mungu halina ukabila. Kusikia sauti ya Mungu si shida, lakini kutii sauti ya Mungu ndio shida. Sasa naweza kuuliza tu swali, penye tu umekaa hapo, jiulize baadhi ya mambo ambayo unayafanya, Mungu ndiye alikuagiza ufanye. Unaweza ukaleta thibitisho ya kusema kabisa hakika nina ushahidi wa kutosha, Mungu ndiye aliniambia nifanye. Mungu akishuka leo kuuliza tu swali, nani alikuambia ufanye? Unaweza ukamjibu. Kwa hiyo tunasaidiana. Kuna vitu tunafanya nje ya kile ambacho Mungu alikusudia. Siku ya mwisho hatutapata kitu. Kila injili ya mtu itapimwa. Kila kazi ya mtu itapimwa. Kama italemewa kupita kwenye kipimo cha Yesu, basi utakataliwa. Si wewe, kazi zako zitakataliwa. Ulikuwa na watu 1000, ulikuwa na watu 2000, umewajenga kwenye kanisa, lakini ulichowafundisha si kile Mungu alikutuma. Anakuambia mwanangu, kazi yako imeteketea. Kuna watu wako kanisani wana miaka, ukiwauliza wokovu nini hawezi kujibu. Ukiwauliza una Roho Mtakatifu, anakuambia pastor, acha nifikirie kwanza. Ukikufa leo unaenda mbinguni, anakuambia Mungu ndiye anajua. Na unajua kuna mchungaji huyo mtu.
Ikisindi yeye ni mchungaji.
Na ikizidi sana hata anaweza kuwa ni mchungaji mwenyewe. Akwambia uje mambo ya kwenda mbinguni baada ya kufa Mungu ndiye anajua hiyo. Hiyo ni siri ya mtu. Neno la Mungu liko wazi. Linaainisha walioamini Injili wameingia kwenye ufalme. Wasioamini wamekwisha hukumiwa. Haleluya. So wewe kama hujaamini umekwisha hukumiwa. Na kama ulishaamini Injili umeingia. Narudia. Kuna tofauti ya kuhubiri Yesu wa Nazareti na kuhubiri Yesu aliyefufuka. Ukihubiria watu Yesu wa Nazareti bado hujawahubiria wokovu. Utakuwa unafundisha miujiza na ishara. Ishara na miujiza haziokoi watu. Injili ya ufufuo ya siku tatu ndio inaokoa watu. Paulo anasema kama Yesu hakufufuka tungalimo wapi? Paulo anasema tangu leo hatumjui mtu kwa jinsi ya mwili. Wakati hapo mbele anasema kwamba mtu akishakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hapo nyuma mwanzo, hapo ndio kuja hapo. Tangu sasa hatumjui mtu kwa jinsi ya mwili. Yesu wa Nazareti halikuwa na limitation. Yesu wa Nazareti hakuwa na uwezo wa kutoa uzima.
Yesu wa Nazareti angetamani, alikuwa mwanadamu kama wewe, angetamani, angekupepwa na hasira. Alikuwa na mapungufu hata yeye. Ndio sababu anaomba anasema, Mungu Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniondokee. Alikuwa mtu kama wewe. Kuna vitu hangeweza. Yesu wa Nazareti hangekuwa hapa at the same time yuko Mombasa. Lazima angefanya usafiri kama wewe. Ndio sababu tunahubiri Yesu aliyefufuka. Yesu ambaye ana uwezo, ako hapa at the same time yuko Mombasa, yuko US, anafanya kazi. Yesu aliye na uwezo wa kutoa uzima. Alafu watu wengine wanasema hivi, wakati Biblia inasema kwamba watu si wale watafanya nini, watafanya kazi kubwa sana kuliko zile ambazo nimefanya. Alafu anafikiria wewe unajua umeshaisoma hilo andiko ukajiuliza alikuwa anamaanisha nini? Unajua Yesu ni Mungu katika mwili. Kama anasema wewe utafanya kazi zaidi ya yeye, wewe unafikiria ni kazi. Hebu nikuulize, tayari Yesu unaweza fanya kazi nyingi kuliko vile Yesu anafanya. Yesu alifufua, wewe umefufua ngapi? Umeshaitoa mtu kaburini wewe? Suti kwenye drawing board, jiuliza akisema kwamba mtafanya kazi zaidi yake, alikuwa anamaanisha nini? Ni kazi zipi? Sister Karo anacheka hapa, anacheka. Huo ndio ukweli. Ndugu Oti, jiulize hiyo maswali. Ni kazi gani ulikuwa utafanya zaidi yake? Wewe umefufua? Na ukifufua utakuwa umefanya zaidi yake kweli? Ujue wewe hata hujatembea, Yesu ametembea Yerusalemu yote, ametembea kila mahali akihubiri Injili. Wewe umetembea juu ya maji? Hata upepo umekemea. Wakati gari uko kwa gari la wewe ni mmoja wai wai wai. So fanya kama stop. Hey, Biblia ni msitu mkali mno. Haleluya. Haleluya. Biblia, ukitaka kujifunza Biblia vizuri, Biblia huwa inapangua vitu ulivyovijaza kwenye akili yako, inaingisha vitu vingine mpya. Kuna mhubiri mmoja aliniambia, unajua afadhali mtu ahubiri tu kila ambacho yeye alishika. Wewe endelea kuhubiri kile ulishika miaka mingi. At the end of the day, kazi ya kila mtu itafanya nini? Itapindishiwa kwenye moto. Ndio utajua kweli ulikuwa na bidii lakini pia kazi bure. Ni kama leo kuna watu leo, ndugu, kuna watu leo wanaomba maombi.